Hatujafanya kazi. Kuna watu wameketishwa mahali, wamedanganywa kwamba giza ni nuru na nuru ni giza, na wakaamini hivyo. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana hata kwenye makanisa kawaida wanakuwepo washirikina. Kwa kweli Mungu anajua mwenyewe. Mungu amesema jisaidie na mimi nikusaidie. Imeandikwa wapi? Kitabu gani? Mstari gani? Mungu atuhurumie sana. Hayo ni mambo ya watu wa dunia, wamejitungia kujifariji, lakini sisi tunaomwamini mwana wa Mungu lazima tutembee nuruni. Kutembea nuruni ni gharama. Bwana asifiwe. Sio rahisi. Kutembea nuruni ni gharama, ni uamuzi wa ndani sana wa moyo wa mtu. Askeya makata ya bakota makaya maska. Uamuzi wa ndani sana wa binafsi wa moyo wa mtu wa kusema ninatembea nuruni, namuacha rafiki yangu huyu, maana huyu ni wa giza, mimi nimekuja kwenye nuru, nisichangamane. Giza na nuru havichangamani. Watu wa Mungu havichangamani. Yaani hapa ukizima hizi taa haina haja kusema giza we, giza we, alo giza nakuita uje, taa zinazima. Yaani ikizima tu taa, giza taa, havichangamani. Bwana asifiwe. We umenyonywa nguvu za kiroho maana unachangamana. Mungu mwenyewe alitenga akasema na iwe nuru. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa mtu kutembea peke yake na Mungu wake. Si wakati wa kuwa na Mungu wa magrupu. Tutakuwa nayo magrupu ya WhatsApp, tutakuwa Instagram wote. Kwa habari ya huyu Mungu huyu, haresetemekarabakatama, huyu Mungu huyu alikonitoa mimi si changamani. Bwana asifiwe. Si changamani. Najua aliyeniita, najua alikonitoa. Bwana asifiwe. Kuna nyimbo zingine hapa yabidi tuzipige marufuku. Bwana asifiwe sana. Nyimbo zinazo promote mambo ya shetani tunazipiga marufuku. Naanza kuzisort out. Bwana asifiwe sana. Kuna nyimbo hata ukiimba haifanyi chochote. Unajifariji na uko gizani. Toka uko kwenye giza kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwani mimi inahitaji uniambie mimi ni mwanamke? Mimi najijua ni mwanamke na watoto kadhaa na mume mmoja, naitwa Rose Joseph Mgetta. Najijua. Haihitaji nikupelekee maelezo. Na wewe jitambue, jijue wewe nani, wewe jijue. Jitambue kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Nikipita Kariakoo napeleka nuru. Nikienda Mabibo naingiza nuru. Nikienda Posta napeleka nuru. Usichangamane na giza, haiwi hivyo. Si taratibu yetu, si desturi yetu. Giza itakuwa giza, nuru itakuwa nuru. Bwana asifiwe. Siku za mwisho tunasema nakwambia anajifanya kwamba yuko kiroho, kama Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio maana yake. Huyo Roho anaishi ndani yangu, anaishi ndani yako. Wewe ni jengo, wewe ni jengo, wewe ni jengo. Bwana asifiwe. Sasa wakisema watu, oh, sijui anajifanya ni kiroho, yani watu wa rohoni, kanisa la kiroho, watu wa rohoni, wamekataa giza, wamekubali nuru, wanatembea katika hiyo nuru. Bwana asifiwe.
Sasa mtu umkute kama yuko gizani, halafu akijitoa ufahamu kama yuko nuruni, hapo kuna shughuli. Bwana asifiwe sana. Yaani unajua kabisa mimi ni mwanamme, baba fulani, baba Joyce, alafu navaa dera. Jamani, yaani watu wanakushangaa. Si baba Joyce jamani huyo. Ndio yeye kaitoa ufahamu. Tamkuta kavaa mini huko barabarani. Haleluya hosana. Ameitoa ufahamu lakini si kweli ni mwanamme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jitambue wewe ni mwana wa Mungu. Uthibitisho wako ni rohoni kwako. Bwana asifiwe. Usitafute ushabiki wa nje. Ndani, ndani, ndani kunasema nini? Ndani, ndani. Bwana asifiwe.